Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na kwa kiduchu tu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Tukawa nasema kwamba ni Mungu anayetupa akili ya kutengeneza utajiri. Ni Mungu ambaye ametufanya tuko jinsi tulivyo, ni Mungu ambaye ametupigania, na zaidi tunajua kwamba ndiye ametupa akili ya kutengeneza utajiri. Naam. Na kwa sasa hivi basi, of course, turudishe utukufu wote kwake, maana ndiye ambaye ametuwezesha. Na kwa sababu basi tunapozidi kwa pamoja pale, mpendwa msikilizaji, nikawa nahisi wacha tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ikiwa ni ya pili mstari wake wa 7 na 8. Ruhusu tusome pale First Samuel pale sura yake ikiwa ni ya pili. Tusome katika of course mstari wake wa 7 na mstari wa 8. Ukisoma pale mpendwa msikilizaji, Biblia inasemaje? Mstari wake wa 7, na mkisoma tu pale kwamba mwanzo anasema Bwana hukufurahisha, hufukarisha. Bwana hufukarisha mtu na hutajirisha, hushusha chini na tena huinua juu. Nani? Yaani Bwana hushusha na Bwana huinua na kadhalika. Naam, huo ni mstari wake wa 7. Tukienenda katika mstari wake wa 8 tupate kujua wasemaje kitabu hicho hicho tunapozidi kwa pamoja. Biblia yasemaje? Naam, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Baba, nakushukuru kwa neno lako, naomba ukapate kunena nasi, maana wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu naomba Roho Mtakatifu ushike usukani na punguzi ili kuongezeka kwa jina la Yesu, amen. Naam, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, ni kwamba Biblia inaongea kuhusiana na Bwana ndiye hushusha na huinua. Alafu inasema kwamba anainua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Na napoangalia katika andiko hili napata kutambua kwamba unajua ni Mungu ambaye na amesema maskini mtakuwa nao siku zote. Alafu amefika mahala ambapo anasema anainua mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wakuu. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ndio, despite the fact that maskini watakuwepo siku zote, lakini makusudi ya Mungu kukuinua toka pale mavumbini na ketisha na wakuu. Yaani makusudi ya Mungu kuchange status yako, kuchange hali ambayo uko ndani mwake. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia tu mtu kwamba ni wakati tufanye ombi mbele zake Bwana, tukiomba kwamba Mungu, God, change my status. Umekaa katika hali hiyo kwa muda mrefu na ni makusudi ya Mungu. Maana ukisoma pia Biblia inasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Ni makusudi yake kwamba atuinue from one level to another, kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo hayo ni makusudi yake. Amekusudia hivyo kwamba akapata kutuinua toka mahala pamoja hadi kwingine. Si makusudi ya Mungu kwamba ufike mahali umekwama, umekwama mahala pamoja, umekaa mahala pamoja mpaka mwenyewe ujielewe. Hapana. Ni makusudi yake kuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi kuambia kwamba ni wakati Mungu anabadilisha hali yako. God change my status. Maana nikisoma pia hiyo maandiko inasema kwamba Mungu anatuia from one glory to another, kutoka kwa utukufu mmoja hadi mwingine, na ni tabia yake ya kutuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo si popote pale ulipo, sijui ni hali ipi ambayo basi imekukumba, sijui umekaa katika hali ipi kwa muda mrefu na umekaa pale umeshindwa mambo itabadilika lini. Ni wakati tunamwambia tu Bwana, oh Lord, change my status. Oh Lord, change my status. Badilisha hali yangu Bwana. Mungu akabadilisha hali yako. Mungu akabadilisha hali yetu. Naongea kuhusu watu ambao wamepitia issues katika ndoa yenu, naongea kuhusu watu ambao wamepitia issues katika sehemu yako ya kazi, issues katika huduma na kadhalika. Mungu akabadilisha hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba ni wakati Bwana anabadilisha hali yako. Umelia vya kutosha, umeng'ang'ana, umeshindwa, itakuwaje? Lakini ni ombi langu siku hii ya leo kwamba God, may you change my status. Maana ni mwenyewe anasema kwamba anainua toka mavumbini. Ni mwenyewe, ni Mungu anayeinua toka mavumbini. Wacha akapate kuinua asubuhi ya leo, akapate kutendea mpendwa msikilizaji popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Maana kila ambacho najua ni kwamba huyu ndiye Mungu ambaye anainua Toka mavumbini na ketisha na wakuu, ketisha na wafalme. Kwa hivyo katika yote wacha tumtazamie tu, na anatenda wema. Ni Mungu mkuu anayeweza yote. Kwa hivyo anainua toka mavumbini na ketisha na wafalme. May that be our portion this morning kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, wacha liwe ombi lako asubuhi ya leo kwamba God change my status. Mungu abadilishe hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Bwana akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, katika sehemu hii ya leo, na natumai basi twazidi kubarikiwa kwa pamoja. Amen. Shalom. Tuendelee zaidi Jumatatu ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini katika yote wacha liwe ombi langu na lako kwamba God change my status in Jesus name. Amen. Na kwa wale ambao wanatizama pale, nashukuru sana kwa wewe ambaye unatizama pale, wacha liwe ombi lako tu kwamba Mungu akabadilishe hali yako, Mungu akabadilishe mambo yako kwa jina la Yesu Kristo. Huyu hapa ni VMM na nashukuru sana kwa pamoja nawe, na katika yote ningependa kusema kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo unapomwambia tu Bwana, Lord change my status, wacha Bwana kabadilishe hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba popote pale ulipo usiondoke hapa kabla usubscribe. Kama vile nimesema, chini ya video hii kuna neno subscribe, lakini kabla basi tugusie hilo, nikwambie kwamba pia ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo unaweza ukatoa matoleo yako, sadaka zako kupitia kwa nambari ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutolea matoleo yako 0722 24 39 49. Au vile vile pia usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Mi hapa namalizia kusema kwamba oh Lord, change my status. Mungu akabadilisha hali yako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, tumtumainie Bwana na najua atakutenda wema. Change my status. May that be our portion, that God is changing our status in Jesus name. Amen. Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na napenda zaidi. Bye bye, God bless you. Shalom.